Tuko form 3 bro. Yako hapa mbele ameshikilia dem like ilikuwa like tulikuwa tumeshikana ile design unapata hebu umekaa hapa dem amekuweka ako juu yako.
Mm. Mm.
Dem
Very seasonal.
yeah.
So there are friends wenye wanapanga seasonal. Na wewe ushaikuwa na seasonal friends?
Sisi wengi sana, wengi a lot, a lot, a lot.
Mhm. Can you remember how seasonal it was?
Season friendship.
Mhm.
Ni tu story ya mat tu. So tulikuwa tunafunga shule high school sasa.
Mhm. Mhm. Mm.
Si tumeorganize mama manganya zikam hadi chuo.
Mm.
Sasa mimi mbinu nilikuwa organize.
Mhm.
Asema mati zimekaa mchuo watu tumejaa. Sasa tulikuwa ile tunacheza tu wale mani wale wase ule mbuku ile mbogi ile.
Mm. Mhm.
Unapata ni wao sio hizi pande ya mat. Yaani wale hiyo mbogi yenye umeita ndio wanapa.
Mm. Mm.
Kutoka sasa ile market mpaka Macha, Kadheni mpaka Macha.
Mhm. Mhm.
Sasa kufika Macha tulipatana na jamaa fulani anaishi hizi pande za Westlands.
Mhm. Mm. Mm.
Jamaa tu boys tu fulani tu ule tu boys boys tu.
Mm.
Akaniambia niaje bro, vipi mnashuka? Pia alikuwa anataka kudandia for but ile tu kujieleza kwambia ni sawa, wewe ingia ndani.
Mhm. Mhm.
Akasema ni sawa. Nikaingia mimi basi ikajaa madem.
Mm.
Kwanza maboy tulikuwa kama maboy wangapi? Tulikuwa maboy kama 20 hivi.
Mm.
Hao wengine wote ni madem.
Mhm.
Plus sasa hiyo boy sasa tulikuwa maboy.
Mm.
Hao wengine sasa ni madem. Asi tumekaa kwa mat hivi.
Mm.
Tumekaa tumekaa. Sasa unajua stories za high school like pale kila msee lazima akue kama atakate hii, kuna mle msee anataka. Si unajua tu form za high school.
Mm. Mm.
Hii jamaa akatoa ile Babylon, Babylon.
Mm.
So unajua ile Babylon.
Ya Babylon.
Ile Babylon ile ile ujue Babylon.
Hiyo ni gani? Eh, nichanue. Ni gani hiyo?
Kuna ingine inaitwa zile vitu mbaya mbaya bro.
Ama ni zile vitu mbaya mbaya? Mhm.
Sasa ilikuwa my first time nikasema ni sawa.
Mhm. Mhm.
Sasa akanipatia, mimi nikapiga.
Mm. Mm.
Kumbe bro zilishika.
Mm.
Sasa hiyo time tulikuwa tumefika Athi River, akapigiwa simu na beshte yake.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia niaje kuna bash ya demu yangu nataka ukam.
Mm. Mm. Mm.
Yule boys akamwambia, manzi hapa kuna bash na sina niko sitaki kwenda solo.
Mhm.
Wewe rada zako ni gani? Anambia si tunaweza vuka.
Mm. Bado mko na gari.
Si bado tunaweza tuko ndani ya mat, bado tunapigiwa phone, bado tuko ndani ya mat.
Mm. Mm.
Kila msee ako na mali, kila mtu ako na mali safi wake.
Mhm.
Sasa mimi nimeshikilia mali safi, sasa mimi nimeshikilia mali safi yangu yako hapo mbele sasa.
Mhm.
Sasa nini anaeleza?
Eh. Na sasa mko form?
Wewe niaje bro? Form 3 bro.
Eh, hatari sana. Eh?
Sasa tuko form 3 bro. Yako hapa mbele ameshikilia dem like ilikuwa like tulikuwa tumeshikana ile design unapata hebu umekaa hapa dem amekuweka ako juu yako.
Eh. Eh.
Dem ako juu yako. Dem sasa ile sisi tumekula tako mpaka tumechoka.
Eh.
Sasa jamaa mbio kuna bash, ni aje poa poa.
Eh. Eh.
Sherehe tunayo ama hatuna?
Eh.
Sherehe tunayo bro, tukashuka paka Westlands.
Eh. Eh.
Bzzz. Ndio alishughulika kila kitu, alishughulika. Kumbe kijana kwa ni mabola bro. Ni mabombe ka ghasia.
Eh. Mhm.
We!
Mm. Mm.
Bro ile mtaa yao, he he he. Hata mimi nilikuwa najishuku, hata najipanguza.
Mm.
Yaani unafika pale unaona mpaka unajishuku bro. Yaani like ni kitu tumefika na mat.
Eh, lakini mmefika na mat.
Mat zishashuka, tumefika pale commercial pale.
Eh. Eh. Oh, mat haikuwa yenu.
Ilifika paka kwa mat kwa tumekomboa tuchukue. Siko tumekombolesha mat ndio tuchukue sisi na madem.
Oh. Oh.
Tulikuwa tumekomboa mat kutoka school gate.
Wase wangapi hivi?
Siko watu 20 watu mbao tulikuwa tumekomboa watu mbao.
Oh.
Tulikuwa na hiyo time.
Oh. Eh.
Sasa tukachukua pia, sasa tukafika mata tukachukua.
Kwa hivyo hiyo bashi mlienda watu mbao?
Bro, nakwambia basi tulienda Ngambogi wewe. Hata tukamwambia donda tufikisha hapo kwa macho kutuchukue.
Mm.
Tuchukue vitu zetu.
Eh. Kwa bashi. Eh.
Ayo boys alikuwa shatu organize kila kitu bro. Asha yani bro kwa ni mabombe.
Eh.
Yani amwambia mama boys wetu ndio nitawapangisha form.
Eh. Eh.
Bro tumefika kule. We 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 we.
Eh. Hmm?
Hey.
Hatari.
Bro mimi naona zile machupa zile za wine yani like Zimejaa kwa meza hivi.
Uh-huh.
Na niko na nguo zangu na niko na ile nini, ile shati yangu ya high school.
Uh. Uh.
Najua toja ni black, hata huwezi jua like ile tu shati ile, lakini ilikuwa na logo, so nilikuwa nimerarua ile mfuko ndio isionekane.
Uh. Uh.
Isionekane logo.
Uishonelee mande.
Nikasema hiyo nitaishonelea.
Eh.
Sasa ile aibu ni ile kiraka imeacha, sio kile kiraka.
Eh. Eh.
Lakini mimi nayo mimi.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Mm.
Nikaingia sherehe, tukapiga sherehe.
Eh.
We, tukapiga sherehe, tukapiga sherehe.
Mm? Mm? Sheshe kama sheshe.
Bro, yani ile yule moro, yani hata ile alikuwa ni aje, kuna watu wengine unajua tunaweza waita man, hizi vitu ni mingi sana.
Mm. Eh.
Hey, bro, watu mbona bado wanataka watu wengine, bado kuna madem.
Watu mbao na bado vitu ni mingi. Uh-huh.
Tena kuna wale madem tulikuwa tumepanda nao, yani three quarter ndo tulienda nao hiyo bash.
Uh-huh.
Hao wengine walienda mtaa, wale watiaji wale walikuwa wameingizao ndo wali.
Eh. Eh. Eh.
Bro, bash imepaka.
Mabad boy na mabad girl wakaenda bash.
Wow.
Huh?
Bro, nakwambia that was a scene, yani ilikuwa ni scene house.
Uh-huh. Sin City.
If you know, if you get it.
If you know, you know.
If you know, you know, but lakini bro,
Yeah. Uh-huh.
yani ile kitu iliniokolea nilikuwa nataka kupigia kuzo yangu.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa kwenye juu sasa unajua wewe sasa nilikuwa napiga mahesabu bash after bash nikutendelea aje like kwenye ndalala. Unajua lazima upigize hesabu.
Eh. Eh.
Si eti bash imeisha sasa umeanza zero, sasa nitaanza wapi?
Eh. Na macha iwakujite.
Na maita wa kujida yani kwenye umetudropisha sasa ni hivyo.
Eh.
Ule boy sema hata usijali bro, wewe tulia hapa. Eh, nitulie na tumefukuziwa. Unajua bado ni kuna school fees na pale nipelekee mokoro. Kuna bala ile nini mbona mokoro anataka ile shit ndo alipe.
Eh. Eh.
We!
Eh. Eh.
Ati bro, usikuwe na worry bro, usiende nyumbani, wewe kama mtutulia hapa.
Mhm. Mm.
Akasema acha basi nifike hapo nje nikaomba simu, nikaomba jamaa boda hapo simu, nikamwomba simu, mbia mimi sikuwa na simu, kabla acha nipige kuzo yangu.
Mm. Yeah. Eh.
Nataka nitumie fare nifike.
Eh.
Alikuwa anaishi Roysambu.
Eh.
Roysambu hapo police station tu hapo TRM police station hapo alikuwa anaishi hapo sasa.
Eh. Eh.
Nikamwambia niaje bro, we mimi nimekoma mahali na mimi kwenye niko nipalipa.
Eh.
Baadaye nilifanya kumdanganya ndo nitumie do.
Eh.
Nilifanya kumwambia mimi niko mahali kuna shida na naona yani nisioni like kama nataka do ndo nijitoe hapo mjini na sina fare.
Eh. Eh.
Eh, kuzo hiyo time alikuwa vizuri, akaniwekea thao kwa jamaa pikipiki.
Mm.
Huyo jamaa pikipiki nikampatia robe anifikishe stage hapo commercial tena kwenye sasa tulishukishiwa.
Mm. Mm.
Akanifikisha commercial, mimi nikapanda hadi kwa kuzo.
Mm. Mhm. Aha.
We bro, like yani mimi niliogopanga. Yaani tulikoga mamure mpaka nakoga na namba yake.
Mpaka wa leo.
Niko like, but ilisaviki kwa phone book fulani ikapotea, but
Eh.
hey, hiyo phone book ilipotea like hata sitaki, yani sitaki juu najua venye ilifanyika pale, I mean ile influence bro.
Hiyo phone book hawezi. Eh.
Ah, hiyo influence hapana.
Eh, kuna watu, kuna mabeste wenye by the way
Na tulipatana nayo, tulijua naye the one day, one day.
mnapatanaga na huwezi taka kurudiana na wao.
We.
Una seasonal friends.
Season of friends bro.
Ai, seasonal friends mtu wangu unawakumbukanga, yani una feel unashtuka kwa sababu ya zile vitu mlipitianga pamoja. Alafu bro, unajua let me tell you kitu kimoja. A friend mwenye mnaweza last na yeye for a lifetime waga ni mtu wa maana sana.
Yeah.
Unaelewa? Kwa sababu watu wengi sana hapa mjini unawaona wako established. Watu wengi mjini unawaona wanaishi vizuri mtu wangu. Most of them utapata hizo connections walipeangwa na friends, not a family member. Unaelewa? Unajua friend bro can stay closer than a brother. Yeah, a friend can stay closer than a brother. Na a friend anaweza kusaidia.
Yeah. Sana, sana bro.
Eh? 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 Anaweza kusaidia hata kuliko relative wako by far. A friend.
Ah, kweli. Kuna but the friends wana hata kuliko family, relatives, yani like there are people who can help you more than.
Huh? A friend anaweza kusaidia mtu wangu. Na maana ndio maana unaambiwa, eh?
Ni kweli.
Never forget your friend mwenye mmekuwa na yeye mkisaidiana, kwa sababu how do you qualify to be a friend? Hmm? Unajua kuna ile excitement ya kupatana na mtu, mmepatana alafu mnakuwa excited. Ah, huyu ni best yangu. Ushaipatana na watu kama hao? Mmepatana saa hiyo na ameanza kusema wewe ni best yake.
Yeah.
Eh? Mmepatana labda mmepatana kwa sherehe ama mmepatana kwa mat ama mmepatana kwa soko ama mmepatana mahali popote pale kwa bash nini, alafu mmepatana na yeye na within even a minute haijaisha ameanza kuintroduce like a friend.
I remember my good friend mwenye tushaisoma na yeye na pia akanisaidia hapa kule after school, alikuwa anaitwa sijui kama nitamtaja but it's okay. Alishaniambia kitu na haijawahi escape my head. Aliniambia there is a difference between acquaintance and a friend. Yeah. Acquaintance is a person mwenye mnajuana, unamwonaga, labda mnaishi plot moja, labda mnafanya job mahali pamoja, labda mnakulanga hoteli moja ama mnakunywa hoteli moja. Ni msee wa mtaani, ni jamaa tu waga familia, mnaonanaga hapa kule. That person is not a friend just because you see each other every day.
Is an acquaintance. It's not a friend.
You understand? Hmm? It's not a friend.
It's not a friend.
You that eti juu mnapatanaga base na yeye. Mi unajua by the way saa zingine waga nakaa hivi nasikiza msee akiniambia manze niliendanga base pale nakwanga na mabeste wangu hapo base, sijui nakwanga na mabeste wangu tunafanyanga nini. How do they qualify to be your friends? Do they even know where you stay, what you eat, where you work? A friend should know where you stay, where you eat, what you work, and your problems. That is a friend. But acquaintance is a person you just see around. You understand? Are we together?
Yeah, we are together.
Who is an acquaintance?
An acquaintance is a person who you just see every day.
No, you see around.
You see around every day.
Not every day. Not every day.
Every time.
Not every time. Yeah. But you see that person around.
Yeah.
Can be once per week, twice, thrice, ama the whole week.
Twice, maybe thrice. Maybe, yeah.
Alafu hiyo wiki ingine umuoni.
Amekuwa ameumuoni eh. Hiyo ni acquaintance.
Yeah. Yeah.
An acquaintance.
Eh? Eti?
Eh.
So, unacheki.
Na kucheki
Unanilola?
kulola.
Hmm?
Na kugich, nani na kugich.
Unanikemba? Hmm? Hmm?
Na kunau.
Eh? Unaninago? Eh? Hmm? Unaning'am?
Na kungam.
Yeah?
Na kungam.
Unaning'am?
Na kungam.
Hmm?
Na kungam.
Unanimesea?
Ah. Wewe hizo story sasa.
Sa unacheki.
Yeah, nacheki.
So kuna tofauti. Usionange everybody alafu umegroove tu kidogo 1 hour ama 2 hours ama 1 minute alafu umeanza kuitana mabest.
Ah, hapana.
Hiyo inakuanga ni utiaji.
Hii ni utiaji bro.
Eh.
Hii ni bombo clat.
Juu huyo msee next minute atakutenda. Wajinga ndio?
Waliwao.
Ah. Next minute na nilikuwa na huyo jamani, nani hao amekubebea? Alikuwa kati best, ni best yako. Amekubebea, amekubebea nini? Amenibebea simu.
Ah.
Mnajuana aje?
Ah, mnajua tulipatana naye leo.
Unamjua aje?
Eh, fala sana.
Wapi?
Ah, wewe hata ndo maana umeibiwa jueni. Eh.
Amekutoka kwa sababu unafikiria is your friend. A friend ni mtu mwenye mnajuana tena sana.
A friend in need is a friend indeed.
A friend ni jamaa mwenye mnajuana, una understand?
Mtu yani like mme share the same struggles pamoja together.
Share a lot of struggles na a friend afai kukuwa mtiaji. Like a friend aone deal point nataka kukutokea alafu aikazie. That is not a friend. Huyo ni Judas Iscariot.
Hiyo ni Judas Iscariot.
Mtoto wa Iskarioti.
Mtoto wa Iskarioti.
Eti best yako ni mtiaji. Best yako afai kuwa na kusema kwa mabeste zake.
Ukweli afai kukuanika.
Best yako afai kukuaibisha.
Ukweli.
Unaelewa? Best yako afai kusema vibaya.
Eh.
Una understand? Eti saa zile yuko na yeye, wewe uko na mabeste zako, yeye hii kile kibeste changu kinakuanga kitiaji.
Hafai kukubackbite.
Kinakuanga kitiaji. Hata ni vile tu mnanionanga nacho mnafikiria eti si ni mabeste. Ule si beste yangu bana.
Ah, wapi wapi jo wapi?
Huyo si friend wako.
Ah ah. Atakuanika bro.
Yaani wewe ni rafiki yangu, lakini wewe unaenda unanisema kwa mabeste zako. Unaenda unaanza kunitoanisha mbele ya mabeste zako, unasema siri zangu mbele ya mabeste zako.
Eh.
Unanianika, unanisnitch.
Unanianika na kusnitch. Ah.
And you call yourself wewe
Bombo clat, bombo clat.
fireborn pond wiki that.
Fire bombo clat.
Huh?
Unafaa upige maridhe saa hii pa.
Papa. You understand?
Macho. Macho.
Sasa hiyo ndio tofauti ya friend.
Friend wako kuprotect, mtu wangu. Unaelewa?
Anaku encourage.
Friend wako akiona demu yako anakatiwa na friend wake, waga anamwambia huyu ni demu ya best yangu, wachana na yeye. Na kama wewe uko na best yako mwenye anaweza kula demu yako, huyo si best yako. Na kama uko na best yako anaweza kula chali wako, huyo sio best yako.
Hiyo si best yako.
Wacha kujiforce.
Acha kuforce.
Utakuja kuumia sana. Unafaa kukuwa ushaona hizo red flags. Unaelewa? Juu huwezi kuwa na best mwenye yani hata una peace, hata huwezi fanya kitu na yeye. Mimi nataka ule best yangu najua anaweza fanya kitu na bado hiyo kitu ika remain between me na yeye. Lakini nao wahenga Waswahili walilengua wakalenga wakasema hakuna siri ya watu wawili, na siri ya kitandani ni siri ya watu wawili.
Wawili.
Ajali ya kitandani ikipatikana, kila mtu atajua.
Ajali haina kinga.
Hata hapo sijui tumesema nini, lakini ni sawa, ni sawa.
Ni sawa tu.